Kamati ya maadili ya bunge imejiridhisha tayari kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa ikiendelea ama mahojiano ambayo aliyafanya na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Gwajima ambaye ni askofu, baada ya kuongea maneno akiwa anawahubiria waumini wa kanisa lake na kuongea maneno ambayo yalikuwa yakisisitiza ama kujaribu kuwashauri watu kuhusiana na kuto kuchanja chanjo ya corona. Sasa baada ya kuongea hayo maneno, kamati ya maadili ya bunge iliweza kumtafuta na kumpa taarifa ya mkutano ambao utafanyika wa mahojiano baina yake na kamati hiyo, na tuliona ulifanyika mkutano wa kwanza, lakini pia akatakiwa kuhudhuria tena kikao kingine, na mengi yalitokea kwenye mikutano hiyo yote ambao walikutana na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Gwajima. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu ni hukumu gani ambayo amepewa mheshimiwa mbunge huyu wa jimbo la Kawe baada ya kufanyika uchunguzi wao kama kamati ya maadili ya bunge wamejiridhisha na kuweza kutoa hukumu yao ambayo wao wameiona iko sawa. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Technomobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa bana, baada ya sakata hili la kurushiana maneno kati ya mbunge wa jimbo la Kawe lakini pia na mheshimiwa waziri wa afya ambaye pia ni Dorothy Gwajima ambaye wameshare ukoo kwa sababu yeye ameolewa kwenye ukoo huu wa Askofu Gwajima. Sasa kwenye kanisa lake Gwajima alikuwa akiongea na waumini wake, na the way ambavyo alikuwa anaongea ni kuhamasisha watu kuto kukubali chanjo ambayo imeletwa na ipo kwa ajili ya wananchi. Serikali imetafuta hiyo chanjo kwa ajili ya kuepuka janga la corona, lakini yeye kwa upande wake alikuwa anapinga kabisa, na pengine mpaka hivi sasa atakuwa labda anapinga. Kwa hivyo kamati ya maadili ya bunge imejiridhisha na wametoa hukumu kwa mheshimiwa mbunge ya kuto kuhudhuria mikutano miwili ya bunge. Kamati ya maadili imependekeza vyombo vya usalama pia kumchunguza mbunge wa Kawe Josephat Gwajima kutokana na hizo kauli ambazo alikuwa anazitoa akiwa kanisani kwake. Lakini pia chama cha Mapinduzi nacho kimeambiwa kwamba inabidi kimpatie adhabu mbunge wao, kupitia yeye amepata ubunge kutokana na chama cha CCM. Kwa hivyo na wao nao wana taratibu zao, wana kanuni zao. Kwa hivyo kamati imejaribu kuwaambia kwamba mnatakiwa nanyi mchukue hatua kutokana na kanuni zenu, kwa sababu wao tayari wamemzuia kuto kuhudhuria mikutano miwili. Kamati pia imependekeza kwamba Gwajima asihudhurie hiyo mikutano ikiwa yani ni kwa mfululizo, yani sio kwamba ahudhurie mkutano huu alafu mwingine asihudhurie, hapana, yani mikutano miwili kwa mfululizo hataruhusiwa kuingia bungeni. Lakini kwa mujibu wa kamati ni kwamba Gwajima ameonyesha kiburi cha hali ya juu, kwa sababu kulikuwa na mikutano miwili ambayo ilifanyika, na mkutano wa kwanza Gwajima wakati ameingia aliweza kugomea kukaa kwenye kiti. Akaomba kiti kingine, kiti ambacho alikuwa ameandaliwa, alikataa kukaa kabisa kwenye hicho kiti na akaomba kiti kingine kisogezwe alafu aweze kukaa. Lakini pia akaomba na hata kipaza sauti ambacho alikuwa ameandaliwa kibadilishwe ili aweze kuendelea na mkutano. Na kamati iliweza kufanya hivyo, ikamsikiliza na kubadilisha. Lakini kitu ambacho wao wamekitafsiri kama ni kitendo ambacho ni cha ujeuri ni baada ya mkutano wa pili sasa tena Gwajima alipoingia kwenye mkutano aligoma kabisa kukaa kwenye kiti na badala yake akaamua kusimama. Yani alisimama mkutano mzima. Lakini pia hata ambavyo the way walivyokuwa wanaendelea kufanya mkutano wao ni kwamba Gwajima alikuwa anasema yeye alikuwa anajaribu kuwaongea na waumini wake, sio kama kiongozi wa siasa, yeye alikuwa anaongea kama kiongozi wa dini. Kwa hivyo asilaumiwe kwa chochote, asichukuliwe hatua yoyote kwa sababu yeye alikuwa anaongea na waumini wake na sio anaongea kama kiongozi wa siasa. Kwa hiyo hichi nacho ni kitendo ambacho kamati imeweza kutafsiri kwamba ni ujeuri ambao ameamua kuutumia mbunge huyu wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima. Na of course kwa ukiangalia anaweza labda akawa sahihi, lakini njia ambayo ametumia sio nzuri kwa sababu yeye ni kiongozi wa siasa, na kama kiongozi wa siasa watu wanamwamini sana, lakini pia kama haitoshi yeye ni kiongozi wa dini, ni askofu. Kwa hivyo kujaribu kuongea huku wakati ambapo serikali yenyewe inahamasisha watu kuchanja chanjo hii ya corona, alafu yeye pia huku tena upande wa pili yeye anahamasisha watu kuto kuchanja kama kiongozi wa dini. Kwa hivyo inaleta kidogo mtafaruku. Kwa hivyo serikali ina kazi kubwa sana. Pengine yeye alikuwepo bungeni, lakini pia ni kiongozi ambaye tunaamini kama atasikilizwa zaidi pale ambapo atashawishi wananchi wake, waumini wake kuweza kuchanja. Kwa hivyo serikali kupitia bunge imeweza kumpa adhabu hiyo ya kumfungia mikutano miwili ya kuto kuingia bungeni ikiwa ni mfululizo, lakini pia imesisitiza kamati ya kwamba chama chake cha Mapinduzi ambacho ndio kimempa tiketi ya kuingia bungeni nacho kiweze kumchukulia hatua za nidhamu kwa sababu alichokifanya ni utovu wa nidhamu. Sasa haya bwana. Sasa sijui nyinyi kwa upande wenu ni nini ambacho mmeweza kukinotice hapa ama mmepokeleaje hii adhabu ambayo amepewa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Gwajima, kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana mtandaoni, kila mtu akiongea la kwake. Huyu anasema hili, huyu anasema mheshimiwa Gwajima bwana yuko sawa, mimi naenda naye huyo huyo, lakini wengine wanasema bwana mheshimiwa mbunge hakuwa sawa the way ambavyo alifikisha. Lakini kama haitoshi pia majibizano ya kwake na mheshimiwa waziri wa afya Dorothy Gwajima hayakuwa mazuri, kwa sababu hii inatengeneza picha nyingine pia kwa watu, the way ambavyo labda serikali inajaribu kutengeneza trust, inatengeneza heshima pia, alafu inatokea wao viongozi pia wanakuwa na sintofahamu. Hii inakuwa sio nzuri kwenye uongozi, si ndio? Sawa, lakini all in all mamlaka ambazo zinahusika na maadili lakini pia ambazo zina authority ya kuweza kumwadhibu mheshimiwa mbunge tayari zimeshafanya mambo yake, lakini pia bado tunaendelea kutegemea, tusubiri sasa Chama cha Mapinduzi itatoa hukumu gani juu ya hichi ambacho Gwajima amekuwa akikifanya na vitu kama hivyo. Lakini pia tunasubiri kwa sababu Gwajima bwana Jumapili nadhani atakutana tena na waumini wake, na sasa hivi amekuwa akiongelea huko. Kwa hiyo tusubiri tuone kama kweli ataweza tena akatoa tamko lake rasmi ama ni vipi. Sawa, mimi naitwa Mirado, unaweza ukadrop comment yako hapo na ukaniambia ni nini ambacho unakiwaza, alafu tukaenda sawa. Nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube hapo usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Hivi ndivyo ambavyo mimi na sign out. Ciao.